Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, na nikukaribisha tena. Basi moja kwa moja tupo katika somo la sita ambalo linasema kwamba shuhuda zaidi juu ya Yesu katika robo hii ya nne ya mwaka 2024. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika mjadala huu tutakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikuombe mchungaji Mika utufungulie kwa ombi kisha tuweze kuendelea na mjadala wetu huu. Karibu sana.
Tuombe. Muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia fursa tena ya kuja kwa ajili ya kujadili neno lako. Twaomba ututakase, twaomba utujaze kwa Roho wako, ukaongoze kipindi hiki cha leo kuanzia kwa wataalamu wanaochukua picha na kuongoza, pamoja na sisi ambao tunashiriki katika mjadala.
Amina.
Lile ambalo unakusudia Baba ukalitimize kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amina. Amina.
Amen, amen. Asante sana mchungaji Mika. Basi moja kwa moja twende katika mjadala wetu huu katika somo la sita, shuhuda zaidi juu ya Yesu. Mchungaji Tuvako, katika somo lililopita ilikuwa lile somo la tano kuhusu ushahidi wa Wasamaria. Nini ambacho tulikiona? Turudishe, tupatie mrejesho kidogo ambacho tulikiangalia japo hata kwa muhtasari. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Katika somo la tano tulikuwa na nafasi nzuri ya kumtazama Bwana Yesu akiwa katika safari ya kwenda kule Galilaya, na akaamua kwa makusudi kama ilivyokuwa dhahiri katika sura ya 4 ya Yohana, akapita njia fupi ya Samaria, na kumbe akiwa na lengo jema la kufikisha ujumbe juu ya wokovu kwa Wasamaria, na hivyo tukamwona akikutana na mwanamke Msamaria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwanamke Msamaria akiteka maji kwenye kisima cha Yakobo akawa chambo kwa ajili ya Wasamaria wengi kutoka kwenye mji wa Sikari. Na hivyo Wasamaria wengi pia wakashangilia juu ya wokovu, wakamtambua Bwana Yesu. Na fungu letu la kukariri likaonesha kauli hiyo iliyosema, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, bali sisi tumesikia wenyewe. Na wakamaliza kusema tena, twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hiyo ilikuwa katika sura ya 4 aya ya 42.
Ndio. Asante sana, asante sana mchungaji Tuvako kuweza kutupatia mrejesho wa kile ambacho tulikiona katika somo la tano. Mchungaji Mika, hebu tuangazie sasa katika somo la sita ambalo ndio somo letu la juma hili. Tutaangazia kitu gani hasa? Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Somo letu la leo linazungumza juu ya shuhuda.
Naam, naam.
Amina.
Amina.
Ni kama kazi kubwa ya Yohana ni kutoa ushuhuda juu ya Yesu kwamba ni Masihi, na nasema watu wakishuhudiwa hivyo waamini, na kwa kuamini waweze kuokolewa.
Yeah.
Kwa tumeshaona kwamba Yesu mwenyewe alikuwa anajishuhudia kwa maneno aliyokuwa anasema, lakini pia kwa ishara alizotenda.
Ndio.
Tumeona pia kwamba walikuwepo wengi waliomshuhudia kwamba ni Masihi. Juma lile jingine tuliangalia akina Nathanaeli, akina Yohana mwanafunzi wake, ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki tunachosoma, lakini pia akina Philip, na tuliona juma lililopita juu ya Wasamaria kama ambavyo pastor ameeleza.
Yeah.
Leo tunaendeleza pale. Mwandishi alichagua kuweka kichwa shuhuda zaidi juu ya Yesu.
Naam.
Kwamba wako wengine ambao walitoa shuhuda au walipata nafasi na wao kusema kwamba Yesu ni Masihi, na tutawaona hao kwa upana wake.
Yeah.
Ni vizuri kujua kwamba hata kwenye matendo aliyokuwa anatenda Yesu, wako waliokuwa wanakubali na wako waliokuwa wanapinga, na ilikuwa inaleta mgawanyiko katikati ya wale wanaosema hapana, lakini humo humo kuna wengine ambao wanashuhudia kwamba Yesu ni Masihi.
Ndio.
Nilipenda fungu alilochagua mwandishi wetu La Yohana 12:32.
Mm.
Fungu rahisi sana labda kukariri.
Yeah.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Amina.
Amina.
Na ni nani fungu lina matumaini
Mm.
Amina.
kwamba hatimaye Yesu atakapokuwa ameinuliwa, bila shaka akisulubishwa, tendo lake la kusulubiwa na kulipa gharama litatoa nafasi ya wengi, hata malaika nao pia watavutwa, wataona uzuri wake.
Mm.
Yale ambayo yalikuwa yamefichika yanakuwa wazi zaidi, lakini wale waliokuwa kwenye dhambi watatokea wengi watakaomwamini na kuvutwa naye. Na kwa hiyo leo tutatazama ni nani zaidi ambao wanaleta tena shuhuda juu ya Yesu kama Masihi.
Asante sana Mchungaji Mika kutupatia mwangaza wa kile ambacho tutakiangazia katika somo la juma hili. Nirudi tena kwako Mchungaji Tuvako. Tunajifunza nini hasa katika juma hili kuhusu swala zima la unyenyekevu? Na ninapozungumzia unyenyekevu hasa hapa tunauona ule unyenyekevu ambao aliuonyesha huyu Yohana Mbatizaji. Kuna unyenyekevu ambao alionyesha. Nini ambacho tunajifunza hapa kwa Yohana Mbatizaji kupitia unyenyekevu? Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Tunapozungumzia juu ya ushuhuda wa Yohana Mbatizaji unavyodhihirisha unyenyekevu wake, ninashukuru kwamba mashahidi wanafahamika.
Mm. Mm. Mm.
Mashahidi ni watu ambao huthibitisha ukweli walio nao, na hasa kwa kuona na kwa kusikia kwa masikio yao wenyewe juu ya mtu husika wanayemshuhudia.
Mm.
Na kama ambavyo Yohana Mbatizaji anavyoonekana kumuunga mkono kikamilifu Bwana Yesu, tutaona mambo machache mwenyekiti, katika muda mfupi huu yanayodhihirisha unyenyekevu wake. Anaanzisha kundi la wanafunzi wa Yesu. Aliwaleta wale wanne, tena inakuwa kama aliwaleta watano. Alipomleta Andrea na Yohana, kukawa na Petro na Filipo na Nathaniel. Anakuja baada ya matokeo ya hao wanafunzi wa Bwana wa Yohana Mbatizaji. Sasa nisome Yohana sura ya 3 ambayo inatupa muktadha mzuri sana. Sura ya 3 ya Yohana kuanzia, mwenyekiti, kwa muktadha huo nitaanza kwenye aya ya 23.
Ndio.
Yohana Mtakatifu sura ya 3. Anaposema, maana Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa, maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
Anamwendea.
Aya 27, Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kuwa nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti ya bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Nimalizie kwenye aya zinazofuata. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni, yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo ya anayoyashuhudia, wala hakuna anayokubali ushuhuda wake. Yeye aliyokubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa nini nimesoma hizi aya, mwenyekiti? Ni kwa ajili ya muktadha huu mzuri wa kuonesha mambo kadhaa. Ninaona kama mambo saba niyataje kwa ufupi. Lakini la kwanza ambalo linaonekana bayana kwenye aya hizi Kuanzia 23 hadi 36 ni ubatizo. Unatajwa pale kwenye aya 23 kwamba Yohana Mbatizaji alienda Ainoni, mahali ambapo kulikuwa na maji mengi. Niliona kwamba ni jambo lililonibariki kushuhudia neno la Mungu. Yohana huyu aliyekuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji akisema ubatizo wa kweli hufanyika kwa kuzamisha kwenye maji mengi, na hivyo hilo liko pale. Lakini swala la pili ambalo naliona liko pale ni jinsi ambavyo wale waliokuwa wanafunzi wa Yohana wanaibuka na wivu.
Mm.
Wivu. Wivu dhidi ya nani? Wivu dhidi ya Bwana Yesu. Maana wanakuwa na wivu wa kumtetea mwalimu wao ambaye ni Yohana Mbatizaji. Lakini kwa namna fulani pia ni wivu kwa ajili ya Bwana wao kwa njia hiyo, lakini pia ni wivu kwa ajili yao wenyewe. Wanabatiza wao, wanafanya hilo chini ya Yohana Mbatizaji. Hivyo hili la pili liko wazi kwamba kuna changamoto iliyoibuka ya wivu. Na la tatu ambalo linaonekana pale ni jinsi ambavyo Yohana alijua mipaka yake. Anasema kabisa, mimi niliwaambia siye Kristo. Aha, na hivyo analitamka hilo. La nne ambalo naliona pale ni jinsi ambavyo Yohana anatambua na kutimiza wajibu wake, kwamba yeye ametumwa kumtangulia Bwana wake.
Yeah.
Hivyo anatimiza hilo. Na hivyo ametimiza mpaka hata kuwaelekeza wanafunzi waliokuwa naye wamwelekee Bwana Yesu. Sasa hili lingine la tano napenda kulidokeza hapa ni jinsi ambavyo kwa kielelezo ambacho Yohana Mbatizaji mwenyewe anakitumia, anaonesha anavyomfurahia Bwana Yesu.
Mm.
Bwana harusi anavyofurahiwa na yule rafiki wa bwana harusi, best man.
Wa bwana harusi.
Anapomsindikiza bwana harusi anamfurahia yule, na hivyo Yohana anajiweka hapo. Na la sita ni kwamba anakweza wengine, anamkweza Bwana aitwaye Kristo ambaye amekuja nyuma yake, lakini kwa namna inayonifundisha namna ambavyo katika utume mzuri, utume wa kweli, mtu hukweza wengine. Lakini jambo la mwisho nitaje hapa ni ujumbe wake ambao tumeusoma katika aya zile kuanzia 27 hadi 36, uliokuwa wazi kabisa wa kutambua kwamba anamjua Kristo ni nani. Mwenyekiti, inanifanya niwe na maswali machache hivi hata katika mazingira yetu. Labda nikidokeza moja ya yale mambo ambayo tumeyaona hapa, ni mara ngapi wivu unatusumbua katika jamii kwa ujumla? Pengine katika jamii, katika kazi, mahali pa kazi, lakini pengine pia hata makanisani. Uko tayari kiasi gani mwingine ainuke, wewe upungue? Yohana anapoonesha hili mbele za Kristo ananifundisha ya kwamba kuna haja ya kufight, ya kupambana dhidi ya hii changamoto ya wivu.
Mm. Mm.
Lakini pia nimalize kwa kusema hili pia ya kwamba sio tu hivyo, kuna namna ya kumtambua Kristo ambayo kwa Yohana, wakati ambapo watu walikuwa na maswali maswali juu ya Bwana Yesu, alikuwa wazi, anaeleza mpaka ndani mpaka mwisho, anasema huyu ndiye, kama sio yeye ni ghadhabu ya Mungu. Chagua huyu Kristo uokolewe. Yeah.
Ya, nashukuru sana Mchungaji Tuvako. Wivu. Asante sana. Mchungaji Mika, katika swala zima la uelewa mpya wa Masihi, bado tupo na Yohana. Ushuhuda wa Yohana Mbatizaji ulifanya sehemu gani hasa katika uelewa huu wa Masihi? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, nimependa unyenyekevu wake.
Ndio.
Alijua kwamba yule ni mwana wa Mungu na alitamka kwamba amekuwepo kabla yake,
Kabisa.
Ndio.
na alikuwa tayari kusema mimi ni chombo tu. Tena mahala pengine akasema ni mdogo sana.
Sifai hata kufungua.
Na anawaambia anafurahia sana anavyomuona anavyokuwa.
Yeah.
Nafikiri tungeweza hii, hata kama sisi sio kama Yohana na Masihi, tungeishi vizuri.
Yeah. Yeah.
Yaani unamtanguliza mwenzio, alafu unaona raha anapofanikiwa. Mara zote nikajaribu kako hapo, unapambana nako, lakini inaonekana kwamba huwa kanawezekana.
Sana.
Sasa sura ya kwanza ya Yohana nisome aya 30.
Mm.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Mm. Mm.
Katika ushuhuda wake Yohana anasema Yesu alikuwepo kabla yake.
Yeah.
Swali la kujiuliza ni kweli Yesu alizaliwa? Yohana alizaliwa kabla ya Yesu,
Mm-hmm.
na hizi miezi sita
Miezi 6 kabla. Mm.
walikuwa binamu fulani hivi.
Mm-hmm.
Haiwezekani kwamba mamake hajamwambia, lazima tu alimwambia.
Mm.
Lakini maneno kwamba alikuwa kabla yangu
Yeah.
ni mazito na yanaonyesha kwamba anazungumza juu ya uwepo wa Yesu wa milele.
Mm. Mm.
Na of course baadaye mwishoni anamtamka kama mwana wa Mungu. Lakini anasema fungu la 31, wala mimi sikumjua,
Mm.
lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Mm.
Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Naam.
Kisha anasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Kitu cha kwanza, mwenyekiti, unajua siku ile Yesu alipotokeza, Yohana alipomtazama akasema, tazama
Mm.
mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Yes.
Katika masomo yaliyopita tumesema alikuwa anapambana kusahihisha dhana ya Masihi kwamba huyu Yesu yupo kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kisiasa au basi au mambo ya sasa ya muda.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na Yohana alikuwa anataka awaambie hapana, anaenda kule msalabani. Ndio yule kondoo wa kafara atatolewa kafara. Ushuhuda wa Yohana juu ya Yesu ni kwamba ni mwana kondoo.
Yeah.
Alisema katika fungu la 29, alisema katika aya 36, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Siku moja tulisoma hala anasema ni kama kila alipomuona alikuwa anasema tazama mwana kondoo, kama aliyekuwa anawaambia sikizeni, pamoja na mengine yote atakayofanya, huyu anaenda msalabani.
Yeah. Alikuwa akitamka. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Huyu ndio yule aliyeahidiwa kwamba Mungu atamtuma aje awe kipatanisho kwa ajili yetu.
Mm.
Ndiye yule kondoo ambaye tulikuwa tunazungumza kwamba kondoo wa Mungu, kondoo wa Pasaka yule ambaye atachinjwa abebe dhambi zetu na sisi tutakaswe.
Mm. Ndio.
Mkazo wa Yohana unajirudia rudia, lakini namna anavyoiweka hii pia ina kitu kingine kizuri.
Mm. Mm.
Anasema mimi
Yeah.
sikumjua kabisa, ila yule aliyenituma mimi
Alinionyesha.
kwamba nikabatize kwa maji ndiye aliyeniambia kwamba ukimwona huwa anashuka juu yake, jua huyo ndiye, na akanionyesha.
Ndio. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Kwa maana nyingine Yohana anasema haya ninayosema si maneno yangu, si maneno niliyoelezwa na baba, si maneno niliyoelezwa na kaka au na nani, ni Roho aliyenisukuma, na mimi nilipomuona na mimi nashuhudia.
Yeah. Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Alafu anasema nashuhudia kabisa kwamba huyu ndiye yule mwana wa Mungu.
Yeah.
Kwa lugha rahisi, ushuhuda wa Yohana si ushuhuda wa kubunibuni, si wa kufikiria kwamba labda.
Aha.
Anasema kama mnaamini kuwa Mungu ndiye aliyenituma nifanye kazi hii, huyo huyo ambaye amewafanya mkaniamini ndiye aliyeniambia huyo ndiye Masihi.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Kwa ujumbe wa ushuhuda wake ulikuwa na nguvu sana.
Yeah.
Akaniacha na hoja.
Mm.
Najua ukitaka umfahamu Yesu kama mwana wa Mungu na Masihi, ruhusu Roho akuonyeshe.
Amina. Mm.
Unaweza ukasoma kwa kutumia shahada nyingi na uzoefu, lakini utakapojisalimisha kwa Mungu ukaruhusu Roho Mtakatifu, Utaona kwamba utamkiri Kristo kwamba ni Bwana na kwamba ametoka kwa Mungu na amekuja, amekuwa kafara, ametoa uhai wake kwa ajili yetu.
Kabisa. Yeah. Mm-hmm. Kwa ajili yetu, yes.
Kwa ushuhuda wa Yohana unakaza hiyo, na ushuhuda huu hauishii hapo. Tumewahi kusoma, lakini hata leo mwongozo wetu umetukumbusha juu ya Isaya 53 mstari wa 7 ambapo anasema ni kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, kama mwana kondoo.
Machinjioni.
Na labda nihitimishe mwenyekiti kwa kukaza tena huu kweli kwamba pamoja na mengine yote tunayozungumza juu ya Yesu, tukumbuke kwamba Yesu ndiye aliyekuja akatolewa kafara ili alipe fidia na atengeneze daraja la kuturejesha nyumbani kwetu
Mm.
Ndio.
katika mahusiano na Mungu na kufanya tuwe na hadhi ya kuitwa wana wa Mungu. Na huu ndio uthamani mkubwa wa Yesu, pamoja na kwamba pia ni Mungu wetu.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa.
Mm.
Mchungaji Tuvako, inawezekana ukapatwa na ushuhuda ambao ni ushuhuda wako lakini unaona bado ni mgumu.
Naam. Mm.
Sasa katika swala zima la kuelewa, katika kulingana na somo letu la juma hili, ni ushuhuda gani ambao Bwana Yesu mwenyewe ambao ulikuwa mgumu kuukubali?
Mm.
Ni ushuhuda lakini kwake ni mgumu kuukubali, na hilo linatufundisha nini hata katika kipindi hiki, hata katika zama hizi za leo pia?
Mm-hmm.
Ushuhuda wa Bwana Yesu ambao ulikuwa ni mgumu kuukubali. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Nadhani kama kuna hoja ya ushuhuda uliokuwa mgumu kukubali hasa kwa waliomsikiliza ni ule uliopo kwenye sura ya 6 ya Yohana.
Ndio.
Nami niende kwenye aya zifuatazo. Sura ya 6 ya Yohana aya ya 51, anaposema maneno haya, ingawa sitakwenda kwenye kila aya, lakini nitaangalia mafungu machache. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ndio.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. 54 anasema, ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Ndio.
56 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Anamalizia akisema pale kwenye aya 58, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Aya ya 60, wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo. Akaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Niende moja kwa moja kwenye aya ya 65 na 66 anaposema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Na kuna kauli moja ambayo sipendi kuiacha pia, aliposema kwenye aya 67, wale thenashara anapowaambia, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Unataka kuondoka?
Kuna mambo au hatua tatu nazoziona katika muktadha wa mafungu haya au aya hizi ambazo tunazitazama hapa. Kwanza kukubalika, halafu kukataliwa au kutokukubalika, na kisha tena kukubalika ambako kutakuja kupitia kwa mtu mmoja, nako tutakuona katika aya yake inayohusika, kwa sababu Kristo anapoongelea juu ya wamle mwili na wamnywe damu kwa lugha rahisi, wale watu walikuwa wamekuja wakiwa na shauku ya kupata mkate na divai, mkate ambao walikuwa Bwana Yesu amewalisha zaidi ya watu 5,000 hapo kabla. Sasa wanakuja wakitarajia tena mkate.
Yeah.
Sasa Bwana anawaambia sasa mkate ni mimi. Wanaona huyu jamaa amegeuka na tuona sisi ni wala watu, tunawezaje kumla mwili wake na kuinywa damu yake?
Yeah.
Hivyo kwa Kiswahili tunachozungumzia hapa, ambayo nadhani Kiyunani alichotumia Bwana Yesu, lugha hiyo ilitosha kuwaambia hawa watu hatumuelewi. Kibinadamu hawakumwelewa, na hivyo wakanungunika, huyu ndiye tuliyemfuata, na kama ambavyo tumesoma wengi wakaondoka.
Akaondoka.
Sasa mwenyekiti,
Ndio.
Bwana Yesu anaonesha kauli kama inayoonesha ukiwa, wakati wale wakiwa wameondoka, sema na ninyi nanyi mnataka kuondoka. Ndipo Petro anasema aya ya 68, Simoni akamjibu, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena twajua, tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Walipoondoka wengi, Mtume Petro, Roho wa Mungu akamuongoza kusema yale hasa ambayo ilikuwa ndiyo shauku ya Kristo yafahamike. Moja ni swala la kiroho, kwamba wamchukue Kristo na kumfanya kama Bwana na Mwokozi, na kwa namna hiyo neno ambayo huyu Yohana alisema kwenye sura ya kwanza, neno ni yeye, wamle, yani wamweke ndani ya maisha yao, wadumu katika hilo. Lakini la pili kwamba yeye ni nani? Ni Masihi. Wamle na kumnywa, wakifanya hilo kiroho, lakini kwa namna hiyo wakitambua kwamba yeye ndiye Masihi. Mwenyekiti, katika hili ninapomaliza nasema tu hivi, wengi wanaporudi nyuma, Kristo alikuwa na sababu gani ya kufanya changamoto hii na wakati anajua watarudi? Alikuwa anataka wasalie wale hasa walioamua kuwa wanafunzi wake, na hivyo hakutoa mtihani bure, na ndio maana amerudia rudia pale kusema ni wale ambao walioneshwa, walidhihirishiwa mioyoni mwao na Roho wa Mungu.
Ndio, ndio.
Hata leo hiyo changamoto itaendelea kuwepo ya kupima nani Mkristo wa kweli na nani ambaye anakuja kwa namna fulani za maslahi.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, endelea kubaki nasi. Tukija tena tutaweza kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla hatujaenda mapumziko, Mchungaji Tuvako alikuwa akieleza ushuhuda ambao kwa Bwana Yesu ulikuwa ni mgumu kuukubali. Ni kukaribisha uweze kuendelea pale.
Naam, mwenyekiti, ni kweli kwamba hasa ulikuwa mgumu kwa watu kukubali, na walipoondoka kama ambavyo tumeona hivi punde, Kristo anabaki na Petro na Thenashara wale ambao wanaonekana ndio wameamua kweli kumfuata Yesu.
Ndio.
Lakini naguswa niseme hili kwa ajili ya fundisho tunaloliona katika kauli ya Bwana Yesu Ya kwamba wanaoula mwili wake na kuinywa damu yake. Si swala la mana waliokula jangwani, amesema hapo awali Yohana, walikula wakafa. Lakini kwa swala hili la kiroho, wanapomuweka neno katika mioyo, hawatakufa, ikimaanisha wana ahadi hakika ya uzima wa milele.
Ndiyo.
Na ndio maana Yohana, Ufunuo wa Yohana sasa 14 aya ya 4, nisome tu ile aya moja, inasema hivi: hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira, yani wasioenda katika mafundisho ya uongo. Anasema hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Wanamfuata kila aendako. Hivyo wale thenashara waliamua kumfuata kila alikoenda, na hivi tutaokolewa leo tukimfuata katika kusoma neno lake na kulifuata kila anachotuambia.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kuna ushuhuda wa Baba Mungu kumuhusu Bwana Yesu kwa muktadha wa somo letu hili la juma hili, unaelezwaje hapo ushuhuda wa Baba Mungu kumuhusu Bwana Yesu? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kwanza nilifurahi kwamba makutano nao walikuwa na ushuhuda.
Ndio.
Maana walipotazama wakaona huyu anafaa kuwa mfalme. Na wakaja kabisa leo hata ikibidi tumkamate tumfanye mfalme.
Awe mfalme.
Sasa bahati mbaya walichokutana nacho ndio hilo chujio.
Kwamba sio.
Yesu tena baadaye kuwa tayari kufanywa mfalme, anawaambia kwamba waule mwili wake na kunywa damu yake.
Yeah.
Na labda ilisaidia hiyo jitihada yao, lakini walishawishika kwamba huyu anafaa, huyu ndio yule.
Anafaa. Alikuwa na sifa.
Sasa bahati mbaya ni kwamba wanasoma upande mwingine, wao wanatafuta yule mfalme ambaye atasaidia kutatua hayo, maana inaonekana anaweza kawalisha chakula bila shida yote. Mwenyekiti, Yohana 5 aya ya 17,
Naam.
ngoja nisome hii 5:17, anasema akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo Yohana amevizungumza sana ni jinsi ambavyo Yesu alizungumza juu ya ushirikiano wake na Baba.
Amina.
Na hawakupenda sana. Aya ya 36 labda nisome pale. 36 anasema Yohana nasoma vizuri.
5:36.
Yohana 5:36,
Mhm. Yes.
lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazitenda, zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Mhm. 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 Mhm.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Mhm.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Mhm.
Yesu anamtaja Baba
Mhm.
Ndio.
kama anayemshuhudia.
Yeah.
Na nilikuwa nikiangalia ni kama anazungumza vitu vitatu hapa vya haraka, kwamba Baba amempa uwezo wa kutenda zile ishara,
Ndio.
na maana alisema hata amempa kuhukumu, hata amempa kufufua.
Mm.
Lakini hapo naona anasema hajanipa tu, ila zile kazi ambazo alinituma. Kwa hiyo anasema Baba alimtuma.
Mm.
Alafu anasema na ushahidi ni kwamba zile kazi alizonituma kufanya ninafanya.
Mhm.
Ninyi wenyewe ni mashahidi hapa.
Mhm.
Amenipa uwezo wa kutenda, amenituma, na mimi nimefanya, na mnaona, na ninyi wenyewe mnatamka kabisa kwamba hawezi mtu kufanya haya kama hajatoka kwa Mungu.
Naam. Ndio. Mhm.
Nikodemo alisema hivyo.
Ndio.
Makutano wale waliotaka kumfanya kuwa mfalme walisema hivyo.
Mhm.
Kwa Yesu akasema Baba ananishuhudia.
Mm.
Lakini nilipenda kwamba wakati ule ubatizo wa Yesu, Baba
Mhm. Yeah.
alizungumza, nitamani nisome lakini ipo kwenye Marko 1. Unajua Yohana haandiki hata ubatizo wa Yesu.
Ndio.
Marko 1:11 ningeweza kuisema tu maana tunaifahamu, lakini ngoja tu niisome.
Mhm.
Marko 1:11, mwenyekiti anasema na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Nawe.
Kwamba Yesu alipokwisha kubatizwa, Roho akashuka juu yake kama hua, sauti ikatoka mbinguni ikasema, wewe ni mwanangu mpendwa.
Ndio. Naam.
Pengine wanasema huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye au nipendezwaye naye.
Mm. Ndio.
Na ile sauti ilikuwa ya Baba.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama Baba alikuwa anasema inawezekana hamjaelewa, lakini huyu wewe Yesu ni mwanangu mpendwa. Wakasikia na rekodi ya Biblia ikawekwa. Kwa hiyo Yesu anasema shahidi wangu mwingine Baba, na kama mmesahau ile sauti basi alisema siku ile.
Mhm.
Lakini Baba hajaishia hapo. Najua Marko alikuwa anamuonyesha Yesu amejizuia sana kusema yeye ni nani mpaka alipofika kwenye Marko 8 huku. Siku moja Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wakaanza kusema wengine Elia, wengine si Yeremia, wengine moja manabii. Na kisha Yesu akauliza, ninyi mnasema ni nani? Petro kama ilivyokuwa kwa hapa, akijawa na Roho akasema wewe ndiye Masihi.
Yeah. Yeah.
Na baada ya pale kitu kilichokuwa kimewasikitisha kidogo, Yesu akaanza kuzungumza jinsi atakavyokamatwa, kushtakiwa na kuuawa na kuzikwa, alafu atafufuka siku ya tatu.
Yeah.
Jambo lile wakulipenda sana lile.
Ilikuwa linakatisha tamaa na lipendezi.
Yaani Lakini baada ya pale
Naam.
Mathayo anaandika kwamba Yesu alipanda na wanafunzi wale, sura ya 17, watatu kwenda
Naam. Naam.
Ndio.
mlimani.
Ndio.
Ilikuwa mwendo mrefu, pameinuka, walifika wamechoka sana, na alipokuwa kule juu akabadilika. Mwelezaji mmoja alisema alikuwa na mng'ao uliotoka ndani kuja nje.
Mm.
Yaani ule uungu ukajitokeza, aling'aa kuliko kitu cheupe labda unachoweza kukiona.
Ukatokeza.
Na wale wenzio wale wakaanguka chini pale wakalala. Walikuwa wamelala, waliposhtuka hivyo wakasema, na Petro akasema kama kawaida, tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, maana walimtokea Musa na Elia.
Ndio.
Yeah.
Na lakini moja ya vitu vinavyorekodiwa pale, sauti ya Baba ikasikika.
Yeah.
Na sauti ile ikasema, huyo ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, msikilizeni yeye.
Ndio.
Ilikuwa kana kwamba Yesu anasema, nimeuliza swali pale, sasa ngoja msikie pia na jambo jingine la kuwasaidia.
Yeah.
Inawezekana mnaogopa sana ninaposema nitakamatwa, nitauawa, sijui na nini, lakini sikilizeni.
Yeah.
Baba akatoa ushuhuda.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwa sauti ile inayosikika hadharani ambayo ilieleweka, hii ni mara ya pili Baba anatamka, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Lakini mwenyekiti, kuna kafungu nilikapenda, ni kama nilikuwa sijawahi kukasoma. Nataka nikasome kako kwenye Yohana 12.
Okay.
Najua hii Biblia ipo, lakini unaweza ukawa ukasoma ukafika mwisho ila hujawahi kuisikiliza. Haka leo nimekasikiliza na naomba na ninyi niwasikilizishe na yule mpenzi mtazamaji.
Ndio.
Yohana 12 aya 27 na 28.
Mhm.
27 anasema hivi: sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Alafu anasema, lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Sikia hii inayofuata.
Mhm.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Mhm. Ndio.
Alafu anasema basi, maana hapa alikuwa amesema Baba ulitukuze jina lako, na Yesu anasema, na Baba anasema nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Ndio.
Ngoja nisome na aya 29. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia Walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo, wengine walisema malaika amesema naye.
Mm.
Hii ni mara ya tatu
Mm-hmm.
Ndio.
Baba anatoa ushahidi.
Ndio.
Yesu anamwambia unitukuze, maana ni kwa ajili ya saa hii.
Mm.
Bila shaka anaanza kujiandaa kuelekea msalabani.
Mm.
Yesu Baba anamwambia nimelitukuza jina langu.
Mm. Mm.
Maana yake anatoa ushahidi juu ya Yesu.
Mm-hmm.
Alafu anasema nitaendelea kulitukuza, nitalitukuza tena.
Mm.
Mm.
Ingawa wale waliokuwepo walisikia kama ngurumo tu, wengine hata wakasema labda anaongea, maana anaonekana anaongea, labda ni malaika, ndio maana hatuelewi.
Ngurumo.
Unajua, inanikumbusha juu ya binti yangu. Sasa hivi ni mkubwa mkubwa yule binti yangu. Anafika miaka 24. Wakati ule nyumbani nishawahi kusema sijui mahala fulani, wote tulikuwa tunazungumza zungumza Kiingereza hivi kwa ajili ya mtoto yule mdogo Dani.
Okay.
Sasa yeye akaona watu wanazungumza mambo siyaelewi.
Mhm.
Kwa hiyo naye akawa anazungumza lugha ambayo hata sisi hatuelewi. Maana tulikuwa tunasikia pesha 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 pesha. Sasa yani akiwasikia mnaongea tu
Yeah.
Anaanza.
ndivyo anavyopiga hiyo ya kwake, ili kama hamuelewi wote tusielewe. Sasa hapa hawa nao waliposikia walisikia pasho pasho nini shicho. Lakini Yesu anasema Baba
Yeah.
Mm.
amenitukuza.
Yeah.
Na unajua alisema nitaitukuza tena. Inanikumbusha ya kwamba kuna mahala tulisoma Yesu akisema Baba, saa imefika, sasa unitukuze, wakati ule wa msalabani, ambapo tulisema siku ile mwenyekiti kwamba wengi wakiona msalaba wanaona upande wa mateso, lakini msalaba una pande zingine.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ni katika msalaba pendo la Mungu la ajabu sana linadhihirishwa,
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
na ilikuwa nafasi ya Baba kujitukuza na kumtukuza mwana pia. Na si pendo tu, rehema za ajabu, huruma ya ajabu, msamaha wa ajabu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika somo leo tunaona tena kwamba Baba ni miongoni mwa mashahidi ambao tunawaona leo wakitoa ushahidi juu ya Yesu.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika. Sasa baada ya kumaliza hapo Mchungaji Tuvako, tumemwona Baba Mungu akitoa ushuhuda kwa Yesu Kristo.
Mm-hmm.
Hebu tuje kwa makutano, ingawa Mchungaji Mika alishagusia kidogo. Makutano na wenyewe walimshuhudia kwa namna gani Yesu Kristo? Tukiangalia pia kwenye kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 53 pale wameeleza jinsi walivyokuwa wakimshuhudia Yesu Kristo. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, nashukuru pia jinsi ambavyo mchungaji Mika amezungumzia hili swala la namna baba alivyomshuhudia mwana.
Ndio.
Na tumeona tangu Nikodemo, tumemwona Yohana Mbatizaji alivyomshuhudia Kristo, tumeona jinsi ambavyo Petro pia alimshuhudia Kristo. Tunaona sasa tunaona makutano pia baada ya kumwona baba anavyofanya.
Ndio.
Kwenye hizo aya ulizozitamka mwenyekiti, na nizisome kidogo aya ya 37 ya sura ya 7 ya Yohana, anasema maneno yafuatayo.
Naam.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aya ya 38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Ndipo ije hii aya ya 40, basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule.
Naam.
Aya 41 anasema wengine walisema huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? 42 anasema andiko alikusema ya kwamba Kristo atoka uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule alioukaa Daudi. Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. 45 inasema basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia Mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe
Mm.
mtu yeyote kama huyu anavyonena.
Ndio.
Mm.
Shuhuda huo.
Mafarisayo wakajibu, je, ninyi mmedanganyika pia? Ni nani katika wakuu wamwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hao wasiofahamu Torati wamelaaniwa.
Oh.
50. Nikodemo naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, akawaambia, je, Torati yetu kumhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii.
Mm.
Sasa mwenyekiti, kuna aya ya 53
Mhm.
Ndio.
kwenye Kiswahili cha Mvita Union Version haikuweka kwa mkao huo, imeishia kwenye aya ya 52. Lakini fasiri zingine za lugha ya Kiingereza zingine ambazo zipo zinaashiria kwamba hiki kisehemu ambacho tunacho katika sura ya 8 aya ya kwanza kirai cha kwanza inayosomeka hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake. Ndiyo ni aya ya 53 kwa maandishi ya awali yanayoonesha mwisho wa sura hii ya 7. Nimependa nibainishe hilo kwa sababu mwongozo wetu utakapomuonesha mpenzi mtazamaji na msomaji jinsi inavyoisha kwenye aya 53, kwa kweli ni aya 52 hapa, lakini inaenda kwenye kile kirai cha kwanza cha sura ya 8 aya ya kwanza. Sasa mwenyekiti, mambo matatu hivi pia. La kwanza ni kwamba Yohana amerekodi mara nyingi jinsi Yesu anavyotoa kauli kwa ujasiri kumhusu yeye mwenyewe, kitu ambacho hakifanywi na wengine zaidi. Yohana anakionyesha bayana kuhusu ukweli kwamba yeye alikuwa ni nani na kile alichokuja kufanya. Lakini jambo la pili mwenyekiti naliona hapa ni namna ambavyo aya zile ya 37 na 38 inayoonesha siku ile ya mwisho ya sikukuu kilele kile, Bwana Yesu anapotamka aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka kwake. Kwa lugha rahisi kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji nasi pamoja, Kristo anasema ukimwamini hutabaki hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Kutakuwa na namna utapitisha ule ukweli juu yake na kushuhudia kwa wengine. Sasa ushuhuda wa makutano unakuja hivi pia, ya kwamba wanapokutana na Kristo, licha ya kwamba wanaonekana kama ambavyo tumesoma waliokuwa na mashaka kidogo, wengi wale waliokuwa na imani, waliomwamini, walienda na ujumbe wa huyu ni Masihi, huyu ndiye Kristo. Na imetajwa kama mara tatu, huyu hakika ni nabii yule, aya ya 40. Wengine wakasema huyu ndiye Kristo, na ndipo wengine wakasema hapana mtu kama huyu, hajanena mtu kamwe kama huyu. Nimalizie kwa kusema hili mwenyekiti, ya kwamba kama vile walivyoshuhudia akina Nikodemu awali, licha ya kwamba hakuthibitishwa kwamba alimkiri Kristo kwamba ni Masihi, lakini anaonekana akimtetea kwa busara, na hatimaye mwisho kule ambapo hatupazungumzii leo, Kristo anapoenda Kalvari, anapokufa, Nikodemu anatokeza hadharani kwa ajili ya Kristo, kumhifadhi Kristo akiwa na Yusufu wa Arimatea.
Ndio. Ndio.
Sasa tunachokiona ni hiki kwamba licha ya wasiwasi na mashaka ya watu fulani ambao hautakoma, Kristo alithibitisha ni Masihi, na hivyo unaweza ukajikuta, niseme hili kwa unyenyekevu mwingi, hata viongozi wa kidini waliodhani kwamba wanajua Torati, unaweza ukajikuta unadhani unajua, lakini kama usiponyenyekea kwa uongozi wa Roho wa Mungu, ule heshima ile ya kuwa kiongozi inaweza isitoshe kukufanya mjuzi au unayetambua ukweli ambao neno la Mungu linakupatia. Ninakiona hiki kwa wale viongozi wa Kiyahudi kwamba walishindwa hicho.
Ndio.
Mungu atusaidie tumtambue Kristo, tumjue kwa fasiri sahihi ya unabii, kama ambavyo wale makutano walipomsikia Yesu walimwamini, licha ya viongozi kusema wamelaaniwa, lakini walikuwa wamebarikiwa kwa kumjua Yesu.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa. Tumeona kwa jinsi gani makutano na wenyewe wanamshuhudia Kristo. Mchungaji Mika, hivi tungekuwaje kama tusingekuwa na shuhuda hizi ambazo tumezipata hapa? Kuna shuhuda za makutano, shuhuda za Baba Mungu, shuhuda za Yohana pamoja na wengine. Hizi shuhuda bayana kumuhusu Yesu Kristo, tungeenda wapi? Tungeenda wapi sasa kama hizi shuhuda zisingekuwepo? Karibu sana Mchungaji Mika.
Inanipa picha kwamba kwanza bila shaka tusingemwamini,
Ndio.
Ndio.
na kwa hiyo tungekuwa na dini kama waliokuwa nayo Mafarisayo, dini ya kila mmoja kutenda ili aonekane ni bora kuliko mwingine,
Mm. Mm.
Ndio.
dini ya kupigania maslahi binafsi, dini ya kujaribu kutenda ili Mungu akuone akukubali kwenda mbinguni, dini kavu ambayo haileti raha hata kidogo, ambayo ni mzigo, yani ni mzigo, dini isiyo na hata chembe ya upendo.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Mm.
Unapambana tu kwa taabu sana, kama mwenyewe nilivyosikia na mwingine akisema, yani tuna hivi tunavyoteseka hivi, yani anajinyima na ile kufanya mema inakuwa ni unajikamua na inaumiza na huoni raha yake hata kidogo, na mwisho wa yote tungepotea.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndio.
Unajua, nje ya Yesu nimependa maneno yaliyoandikwa katika ukurasa wa 76
Mm. Ndio.
Naam.
wa mwongozo wetu. Mwenyekiti, naomba nisome.
Ndio.
Naam.
Anasema walimu wa Israeli walikuwa watumwa wa dini ya mfumo.
Mm.
Mafarisayo na Masadukayo walikuwa katika ushindani usiokoma.
Ndio.
Kumwacha Yesu kulikuwa ni kuangukia kati ya warasimu wa kaida.
Mm.
Yaani wewe unapambana tu kuangalia ni matendo gani ya kidini unatakiwa. Zaka inatakiwa itolewe, unatoa zaka, jambo zuri, lakini unavyoitoa sasa.
Mhm.
Kuhudhuria kanisani, kufunga, kutembelea hawa na nini, lakini unakuwa unafanya tu rasimu. Anasema na sheria za mapokeo na watu wapendao makuu ambao walitafuta utukufu wao wenyewe. Wanafunzi walikuwa wamepata amani na utulivu wa kweli tangu walipomwamini Kristo
Mm. Mm.
Ndio.
kuliko walivyokuwa katika maisha yao hapo kale.
Mm.
Alafu anasema hawawezi kuacha mafundisho ya Yesu, mafundisho yake ya upendo na rehema, na kwenda kwenye giza la kutokuamini, uovu wa dunia.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, dini sio kutimiza masharti fulani ili ukubalike.
Yeah.
Ndio.
Dini ni kujenga uhusiano na Mungu na kumruhusu akupe raha
Mm.
Ndio.
Amina.
ya kuwa mtoto wake.
Ndio ushuhuda.
Haiwezi kuja mpaka tuamini.
Aha.
Tukiamini tukajisalimisha, anaifanya.
Ndio.
Mmoja nimsikia anahubiri anasema doing becomes a privilege, obedience becomes a pleasure.
Yeah.
Yaani unaona kama umepata fadhila kutenda na kule kumtii unaona kwamba ni raha.
Bila kufanya. Yes. Yeah.
Na hicho ndicho anachofanya Yesu. Na naamini Yohana anachotaka kwenye somo ila leo ni kwamba tunapomwona hivi, kama tungali tunateseka, yani dini ni mzigo, Unafanya ndio hawezi kuona kosa, lakini kwa kweli unateseka, uende ukamtafute upya na ukajitafute, tujisalimishe kwake ili atupe raha sasa na atuandae kwa ajili ya umilele.
Yeah. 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 Mm. Mm. Mm.
Ni kushukuru sana Mchungaji Mika, lakini pia ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako katika somo hili la sita, shuhuda zaidi juu ya Yesu. Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen.
Yeah. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na ungana nasi kipindi kijacho. Mimi ni Fanuel Tanda, uweze kuwa na baraka za Bwana. Ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kipindi chetu kwa ombi. Karibu.
Bwana Mungu wetu, muumba wetu, mwokozi wetu na mkombozi, twende kwa nani?
Somo letu katika siku ya leo na juma hili linatukumbusha, limetudhihirishia, limethibitisha ya kwamba wewe Kristo ndiye Masihi, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiye Mwokozi wetu na mkombozi peke yake. Wewe ni Mungu kati ya watu na umethibitisha upendo kwa vitendo. Umenyenyekea mpaka Kalvari, na kwa namna ya pekee kama Yohana Mbatizaji alivyokushuhudia, tunakusihi mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi, tupe kukushuhudia kwa njia ya kukuweka mioyoni mwetu, kutupe kuishi katika kukufuata wewe njia yote, na kwa namna hiyo tupatie uzima wa milele, kwa sababu ni kusudio lako kwa ajili yetu. Asante kwa kutusikia, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.